Habari nzuri wapenzi watazamaji ni kwamba Mkenya Margret Nduta Macharia hataweza kunyongwa na taifa la Vietnam. Kuna wale ambao wataniuliza Margret Nduta ni nani? Keti kitako nikueleze wapenzi watazamaji. Sijaweza kukimbilia taarifa hizi na kuna wale ambao wameniuliza mbona hujaweza kuzungumzia taarifa hizi, na ninajua taarifa hizi sio za kisiasa. Ninaomba leo tuweke siasa kando, tuweze kuzungumzia hii issue ya Margret Nduta Macharia. Over the past around one week, kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambazwa kwamba Mkenya Margret Nduta Macharia atanyongwa upande wa Vietnam. Margret Nduta ni Mkenya ambaye aliweza kuondoka hapa nchini Kenya, akapatikana kipindi ambapo aliweza kufika Vietnam na mkoba ambao ulikuwa umebeba kilo 2 za madawa ya kulevya ya kokeini. Sasa baada ya kunaswa akawekwa kwa jela na aliweza kunaswa mnamo mwaka 2023. So kesi imekuwa ikiendelea na mahakama ikaamuru kwamba yule Margret Nduta mwenye aliweza kupatikana na madawa ya kulevya aweze kunyongwa, na kunyongwa kwake kulikuwa kumeweza kupangwa kufanyika siku ya Jumatatu tarehe 18, yani tarehe 17 Machi mwaka 2025. Lakini taarifa nzuri iliweza kupitwa na wakati, kumaanisha taifa la Kenya liliingilia kati. And that is the reason as to why leo nilikuomba tuache mambo ya siasa. Taifa la Kenya liliweza kuingilia kati, likaweza kuomba Vietnam wakati waweze kushughulikia hii kesi, wasije wakamnyonga Madam Margret Nduta Macharia. Katika taifa la Vietnam kuna sheria ambayo iliweza kupitishwa mnamo mwaka 2010 kwamba yeyote mwenye atapatikana akiwa na madawa ya kulevya anapaswa kunyongwa. Hata taifa la Vietnam ukipatikana na corruption unanyongwa. So hapo nyuma hata raia wa Vietnam ambao wamewahi patikana wakiwa na ufisadi wamewahi nyongwa. So hebu jiuliza Margret Nduta. Lakini bahati nzuri taifa letu la Kenya liliweza kuingilia kati. Relax, ni kueleze kwa utaratibu. Inasemekana kwamba Margret Nduta mwenye umri wa miaka 37 aliweza kuondoka hapa nchini Kenya akiwa na imani kwamba atapelekwa taifa la Saudi Arabia aende kufanya kazi. Lakini agenti wake mwenye aliweza kumtoa hapa nchini Kenya akampea mkoba akimweleza kwamba aweze kupitia Vietnam, akishafika Vietnam tena arudi wapi? Saudi Arabia. Akifika Vietnam atawacha mkoba bagi ambayo alikuwa amebeba pale. Kuna mtu ambaye alikuwa anapelekea mzigo pale ndiposa aweze kurudi wapi? Saudi Arabia, kulingana na Madam Margret Nduta anavyoeleza. Naomba muweze kunisikia vizuri kabisa. Na mtu mwenye aliweza kumpea huu mkoba ama ukipenda begi aweze kuifikisha upande wa Vietnam anaitwa Mr. John. Jina la pili limeweza kubanwa. Mr. John aliweza kumpea Margret Nduta Macharia mkoba aweze kumchukulia upande wa wapi? Vietnam. Na aliweza kumwambia kwamba akisafirisha huu mkoba ukifika salama atampea 168,000 Kenyan shillings. Lakini akampea pesa kidogo Akamwambia kwamba ule mzigo ukitua upande wa Vietnam vizuri atamalizia ada zingine. Naomba muweze kunisikia vizuri. Atamalizia ada zingine ama atamalizia pesa zingine. Mnanielewa? So kwa bahati mbaya Margret Nduta akanaswa upande wa Vietnam. Amekuwa korokoroni tangia mwaka 2023 mpaka sasa hivi, kipindi ambapo mahakama iliweza kuamuru kwamba aweze kutiwa kitanzi. Kenya ikaweza kuingilia kati because kitu kama siku ya Jumapili ndio maneno yaliweza kuchacha katika taifa letu la Kenya. Principal Secretary wa masuala ya nchi za kigeni mwenye anaitwa Mr. Korir Sing'oei alijaribu kwa uwezo wake siku ya Jumapili kuweza kunusuru maisha ya huyu Margret Nduta. So akapiga simu akaongea na msaidizi wa waziri wa masuala ya nchi za kigeni kutoka kwa taifa la Vietnam. Huyu msaidizi mwenye anaitwa Nguyen Minh Hang aliweza kueleza kwamba wataenda kuconsider, wataenda kusikiliza ombi la Wakenya. Lakini tena taarifa zingine nzuri, siku ya Jumanne tarehe 18 Machi mwaka 2025 Kenya imeweza kutuma maafisa wake wa kiserikali kuelekea upande wa Vietnam kuenda kuzungumza na Vietnam angalau kujaribu kumnusuru mtu ambaye anaitwa Margret Nduta, licha kwamba aliweza kupatikana na madawa ya kulevya pale, ili aweze kurudishwa nchini Kenya akuje kufunguliwa mashtaka hapa. Unajua, ukiwa umefunguliwa mashtaka nchini kwenu si mbaya kuliko kufunguliwa mashtaka katika taifa la wenyewe uweze kunyongwa. Na ninaomba muweze kunisikia vizuri. Mimi simtetei Margret Nduta na wala sitetei watu ambao wanauza madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yanapaswa kuweza kupigwa marufuku katika taifa letu la Kenya, lakini Margret Nduta anapaswa kuweza kupata haki yake, kwa sababu huyu ni mtumwa na wala madawa hayakukuwa yake. So siku ya Jumanne Kenya imeweza kutuma kikosi kutoka taifa letu la Kenya, lakini kikosi ambacho kinafanya katika embassy ya Kenya katika taifa la Thailand. Mnapaswa kuweza kujua kwamba taifa letu la Kenya halina embassy office upande wa Vietnam, lakini Kenya iko na embassy katika taifa nchi jirani ambalo linaitwa Thailand. So wale wa Kenya ambao wanafanya kazi, ambassadors ambao wanafanya kazi katika taifa la Thailand ndio wameweza kupewa ama wameweza kutumwa na serikali ya Kenya kuelekea upande wa Vietnam kuenda kunegotiate na ile serikali angalau kuweza kumwachilia Margret Nduta ili kuweza kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa Nduta. Ninaomba muweze kunielewa kwa sababu have taken almost 5 days ndiposa niweze kuelewa hii story. Sikukuwa nataka niweze kupeana habari za porojo. Unanielewa? So serikali inataka hivi. Serikali inataka hivi. Because Margret Nduta aliweza kupewa mkoba, serikali inataka yule mtu mwenye alikuwa anaenda kupokea mzigo upande wa Vietnam aweze kukamatwa, ajulikane ni nani. Namba 2, serikali nayo inataka hivi, Margret Nduta arejeshwe nchini Kenya, alafu yule mwenye aliweza kumpea begi mkoba mwenye anaitwa Mr. John aweze kukamatwa, afunguliwe mashtaka kwa niaba ya Margret Nduta, kwa sababu Margret Nduta looks innocent. Why am I saying that Margret Nduta Macharia looks innocent? This is it. Experts wa kuuza madawa ya kulevya, experts wa kusafirisha madawa ya kulevya Wanafanya hivi. Kipindi wanasafirisha madawa ya kulevya hawabebi kwa bag. Naomba muweze kunielewa. Hawabebi kwa bag kama wanataka ule mzigo uweze kufika mahala ambapo unafikishwa. Kitu ambacho wanafanya, wanameza yale madawa. Naomba muweze kunisikiliza, and that is the reason as to why nimeweza kuchukua muda mwingi kabla sijaweza kuzungumzia hii issue. Wanameza yale madawa. Si unaona hii ilikuwa ni cocaine. Wanafunga makaratasi, wanameza yale madawa, yanaingia ndani ya tumbo. Wana make sure kwamba kipindi ambapo wako ndani ya gari, though I'm speaking about the experts, kipindi ambapo wako ndani ya ndege, sio gari, hawakuli chochote, hawatafuni chochote, kwa sababu unaelewa mwananchi wa kawaida mwenye yuko normal, ukikunywa maji, ukikula chakula, na mnaelewa ndege kwa ndege inachukua masaa mrefu kuweza kusafiri, lazima uende chooni, haja kubwa ama haja ndogo, kwa sababu ukiwa umemeza yale madawa lazima utaenda chooni endapo utakula chakula. So akiwa kwa ndege hakuli chochote. Ndiposa kipindi ambapo atafika mahala ambapo alikuwa anayapeleka yale madawa, aidha atatabika aweze kuyaosha ama aende haja kubwa aweze kuyatoa yale madawa ayaoshe. Those are the experts. Number two, other experts wanasema hivi, na ninaomba muweze kuniwia radhi, lakini ni vizuri niweze kuexplainia. Experts wanasema hivi, kwa sababu huyu alikuwa ni mwanadada, yale madawa ya kulevya kama ni mwanadada ameweza kupewa aweze kusafirisha, wanayaweka kwenye uke wao. Do you understand what I'm talking about? I don't want to use a English term. Wanayapitisha kwenye uke wao, wanasindilia. Kipindi ambapo wanafika mahala ambapo walikuwa wanaenda, wanayatoa na wanayaosha ili kuavoid wasinaswe. Those are the experts. Lakini ukiweza kuangalia Margret Nduta, she looks innocent. Kama angejua kwamba anasafirisha madawa, hangebeba kwa bag, kwa sababu ukibeba kwa bag utakamatwa. Because ukifika kwa airport yoyote, ule mzigo ambao umebeba, iwe ni bagi ndogo, lazima iweze kukaguliwa, security check. So Nduta angejua kwamba anabeba madawa, hangeyabeba kwa bag, angemeza ama angepitisha kwenye uke wake, akifikisha pale ndiposa waweze kuyaosha. That is the reason as to why mimi ninasema kwamba Margret Nduta looks innocent, na tunaomba aweze kurejeshwa nchini Kenya. Yule mwenye aliweza kumpea madawa ya kulevya aweze kukamatwa, aweze kufunguliwa mashtaka kwa niaba ya Margret Nduta, kwa sababu familia yake imeweza kuhangaika baya sana. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Familia yake imeweza kuteseka sana. And that is the reason as to why niliwaambia, unajuaje, ni heri tuende polepole ndiposa tuweze kuelewa hichi kisa. Mimi simtetei mtu yeyote. Namba 2, yule mwenye alikuwa anaenda kupokea mzigo upande wa Vietnam, na yeye anapaswa kuweza kukamatwa kwa sababu upande wa Vietnam madawa ya kulevya ni haramu. So before Vietnam iweze kufanyia huyu haya ambayo wanataka kuweza kumfanyia, wangemuuliza alikuwa anayapeleka wapi, ndiposa yule mwenye alikuwa anaenda kupokea ile madawa aweze kuchukua mzigo wake Margret Nduta wa kunyongwa, kwa sababu upande wa Vietnam wapembelezi, kama ni waziri amepatikana akiuza madawa ananyongwa. Hizo sheria zinapaswa kuweza kukuja hata katika taifa letu la Kenya. Vijana wengi wanauziwa madawa ya kulevya, wale ambao wanauza madawa wanyongwe na wao katika taifa letu la Kenya. Namba 2, familia ya Margret Nduta Macharia, Kama inataka usaidizi, wanapaswa kuweza kupeana namba ya Margret Nduta ambayo alikuwa anatumia katika taifa letu la Kenya ya Safaricom, kwa sababu I'm very sure before Margret Nduta kutoka katika taifa letu la Kenya walikuwa wanafanya mazungumzo na huyu Mr. John, na muulizo umefika wapi? Uko wapi? Nimekuona. So anapaswa kuweza kupeana ile namba yake, wanapaswa kuweza kupeana ile namba yake kuelekea kwa DCI, ndiposa DCI iweze kutrack wale ambao walikuwa wanazungumza na Margret Nduta, wamnase Mr. John, kwa sababu wale ambao walimpea madawa ya kulevya katika taifa letu kutoka katika taifa letu la Kenya, madawa ya cocaine, wamepotea, hawajulikani waliko. So to arrest those people wanapaswa kuweza kupeana namba ya Margret Nduta kuelekea kwa DCI. DCI iende Safaricom iweze kufuatilia database, waone ni nani walikuwa wanazungumza na Margret Nduta kipindi ambapo walikuwa nchini Kenya. Watamnasa vizuri sana huyo mjamaa na haki itapatikana. Mnanielewa wapenzi watazamaji? At least now kuna tumaini kwamba Margret Nduta huenda akarejea nchini Kenya salama. Nimetumia jina huenda kwa sababu alikuwa amepangiwa kunyongwa siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi wa Machi mwaka 2025 mwendo wa saa 2. And that is the reason as to why mimi sijawahi unda kanda yote yoyote, nilikuwa nasubiri nione jinsi ambavyo mambo yataenda. So sasa hivi serikali imeweza kutuma kikosi chake kuelekea upande wa Vietnam kutoka Thailand, embassy ya Kenya kuenda kunegotiate, kuzungumza angalau Margret Nduta aweze kurejeshwa hapa nchini Kenya, wale ambao waliweza kumpea madawa waweze kufunguliwa mashtaka kwa niaba yake. By the way, kuna wale ambao wataniuliza, kwani is this the first time a Kenyan is being arrested with drugs? Kuna wale ambao wataniuliza, je, hii ni mara ya kwanza Wakenya wanakamatwa wakiwa wanauza ama wanakamatwa wakiwa wanasafirisha madawa ya kulevya? Hapana. This is not the first time. Na ninashangaa mbona akina dada wanapatikana sana, mbona wakina dada wanatumika sana kuweza kusafirisha madawa ya kulevya? Kwa sababu mnamo mwaka 2019 kulingana na data ambazo niko nazo, kuna mwanadada mwenye alikuwa anaitwa Sarah Wairimu aliweza kupatikana na madawa ya kulevya ya heroin upande wa Malaysia. Mnasikia Margret Nduta yeye alipatikana na cocaine 2 kg. Lakini Sarah Wairimu yeye alipatikana mnamo mwaka 2019 akiwa na madawa ya 2 kg heroin upande wa Malaysia. Mkenya mwingine mwenye aliweza kunaswa mnamo mwaka 2018 alikuwa anaitwa Elizabeth Wambui. Alipatikana upande wa Dubai International Airport akiwa na 4 kg of cocaine. Beatrice Wanjiru naye aliweza kupatikana upande wa Bangkok, Thailand akiwa na kilo 4.5 za cocaine. Grace Wanjiru aliweza kupatikana katika uwanja wa JKIA mnamo mwaka 2015, ama aliweza kunaswa katika uwanja wa JKIA mnamo mwaka 2015 akiwa anataka kuabiri ndege kuelekea upande wa China akiwa na madawa ya kilo 2 ya heroin, na inasemekana kwamba yeye naye alikuwa amepewa pesa ya kusafirisha 1.5 million. Hilda Njeri aliweza kunaswa mnamo mwaka 2014 katika uwanja wa Dubai akiwa na madawa ya kulevya. Esther Muthoni aliweza kupatikana madawa ya kulevya mnamo mwaka 2020 ya kilo 2.4 ya heroin katika uwanja wa Singapore. Cynthia Wairimu aliweza kupatikana mnamo mwaka 2017 Hong Kong akiwa na kilo 5 za kokaini. So Margaret Njeri Wairimu sio Mkenya wa kwanza, lakini kitu ambacho ninaomba Kenya nayo iweze kukua makini ni tuweze kuleta hii sheria.
Tuangalie wale ambao wanapeana madawa ili yaweze kusafirishwa, because unaona hawa ambao wanasafirisha sio wenye haya madawa. Kuna tycoons ambao kazi yao ni kununua haya madawa. Kuna matycoon ambao maybe wanajulikana na hii serikali, wao wananunua madawa wamestore, alafu kuna wasichana ambao wameajiriwa kazi yao ni kuyasambaza yale madawa. Wasichana ambao ni innocent, wale wasichana kama hao hawapaswi kuweza kuchukuliwa hatua. Mtu ambaye anapaswa kuweza kuchukuliwa hatua ni mtu ambaye yuko na nini? Makosa. Huyu mwenye ananunua madawa na kuyastore, kwa sababu hauwezi ukakata matawi ya mti alafu ukaacha mti mwenyewe. Lazima uweze kung'oa mti kutoka chini kabisa. Hauwezi ukakata matawi yake uache mti ukiwa umesimama, because ukiacha mti ukiwa umesimama, ukiwa umekata matawi, lazima matawi tena yataanza kuota. So mkikamata hawa wasichana peke yake muweze kuwaua, huyu mwenye alikuwa anapeana haya madawa baada ataendelea na biashara zake. So I'm calling upon the government to check this. Unanielewa wapenzi watazamaji? Leo hatukukuwa tunazungumza mambo na siasa katika ikanda. Tulikuwa tunazungumza mambo ya Margret Nduta, na kama nimeweza kukosea yeyote, naomba msamaha. See you in the next video.